Hello.
Halo, Bwana Eric.
Eh.
Nashika simu yako umenyamaza tu jamani. Kwa nini?
Nilikuwa nimetoka kiasi.
Ulikuwa umetoka kiasi eh? Haya, hebu tueleze nini ilitokea? Unasema mke wako alitoka last week eh?
Alitoka last week.
Akarudi kwao.
Akaenda kwao.
Na ni shida gani ilitokea?
Bwana Ghost, Bwana Gidi.
Gidi na Ghost hapa.
Gidi na Ghost. Mimi nafanya kazi ya usiku.
Unafanya kazi ya usiku.
Niko night shift. Sasa vile niko night shift, sasa mimi silalangi kwa nyumba. Sasa vile naendangu usiku kurudi, napata hakulala kwa nyumba. Sasa kumuulizia anaanza tu kelele.
Anaanza kelele.
Ati namfuatafuata ya nini, na akiwa kwa nyumba nazima simu.
Na unajuaje kwamba kulala kwa nyumba? Unampata hayuko, akiwa hayuko?
Ninakujanga kitu kama 7
7 am.
7 am juu tunafunga 6. Nampata tu nyumba iko tu hivyo, hata kuna hata kitanda vile uliwacha jioni unapata tu hivyo.
Na unasema ukimuuliza inakuwa tu ni kelele.
Inakuwa kelele.
Na ndiyo maana labda alitoka baada ya kuzozana pale, ama ilikuwa namna gani? Hebu tueleze hiyo siku alitoka ilikuwa namna gani?
Hiyo siku vile ilikuwa Saturday. Ilikuwa Saturday last week. Hiyo Saturday ndio sasa nilimuuliza kwani unalalanga wapi? Sasa vile nilimuuliza hivyo akakuwa mkali. Sasa vile alikuwa mkali nikashindwa sasa nitafanyaje huyu? Akatoka akaenda kwao.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Almost 3 years.
3 years eh? Na mna watoto?
Bado tujapata.
Hauko mmebarikiwa na watoto? Okay, na tangu aende umeweza kuzungumza?
Tulizungumza Sunday lakini hatukupatana.
Hamkupatana. Na ndio maana umeleta hapa Radio Jambo tuweze kusaidia.
Bado nampenda.
Bado nampenda. Okay, haya shikilia hapo kidogo, tunamalizana na habari na baada ya habari tunampigia simu tuone mambo itakuwa vipi, sawa?
Sorry.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Umewahi kusikiza Radio Jambo? Na ni kitengo cha patanisho. Kuna huyu bwana Eric ametutumia SMS akituambia mlikosana on Saturday.
Nani huyo?
Eric. Unamjua?
Namjua.
Anasema mlikosana na angependa tumpatie nafasi akuombe msamaha. Sasa tujue nini ilitokea.
Ilikuwa on Saturday. It was on Saturday.
On Saturday.
Ya, nilikuwa nimeenda huko.
Wapi?
Huko kwake.
Kwake,
Sasa vile nilienda, alikuwa ameniambia niende nimpikie, anaenda kazi.
Umpikie
Shinda nimemuitisha do, anarudia ananipatia 20 bob ya sabuni. Nikamwambia so ukinipea pesa ya sabuni, kwanza mboga zilikuwa hapo kwa nyumba, akaniambia tengeneze hizo mboga. Nikamwambia wewe unaenda kununua hizi materere zote mpaka kunde ni za nini? Nikamwambia hizi ni kwako za shamba, unaenda kuleta za nini? So mimi ile kumwambia hivyo jamaa akajaa, nikamwambia nipe pesa ya sabuni. Akanipatia 20 bob. Sasa nikirudi anataka ashinda ametuma vitu moja moja. Ashinda ametuma vitu moja moja. Nikamuuliza nini mbaya na yeye? So ile mimi kumwambia hivyo akakuwa mkali. Tulikuwa hapo na mtoto wa sister yangu. Tukaenda tukabai sapa tukarudi. Do za nyanya nikakosa, nikamwambia hizo pesa hazijatosha, tununue nyanya. Akaniambia mimi sina pesa. Nilikuwa na mtoto wa sister yangu, tukatoka nje, nikamwambia tuende. Sasa vile tulitoka, nikaenda kwa neighbor hapo, nikamwambia nisaidie 5 bob ni buy Royco cube. So vile nilimwambia hivyo, si kwenda kwa duka kurudi, mtu amejifungia kwa nyumba na kafuli. Nikashindwa na huyu ni nini mbaya, mpaka nikauliza ameenda. Kurudi kumpigia, ameweka simu voicemail, amezima yani.
Nikaenda kwa neighbor, tukakaa hapo, na nilikuwa naenda kazi jioni. Nikamwambia afungue mlango basi ama nipeleke simu yangu kwa dirisha. Yaani kama anataka akae hapo paka. Dakika mwisho nikamwambia ni ujifunge kwa nyumba. Sio dada yangu anataka kunyeshewa hapa nje nuko kwa. Enyewe alinyeshewa. Mpaka akarudi akaenda kwa neighbor. Nikaingia bila rudi akafungua. Niliingia tu nikapika nikamwachia hapo machakula yake. Si tukarudi tukatoka tukaenda. Sasa jana ilikuwa Sunday. Ilikuwa Sunday sasa. Tumekuwa na kazini yangu alikuwa ametoka Langas, tumeenda naye huko kwake. Saa kidogo ako mbele yetu, saa kidogo mvua imeisha kwenda kwake. Amefunga mlango na kafuli. Anarudi ananiambia ati nani alikupea ruhusa? Nilikwambia ukikuja kwangu unanipigia simu nikupee ruhusa. Nikamwambia sawa, wewe zidi kungoja, kama utaona ndakuja huko nikupigie simu, uzidi kungoja sana. Na nikakata simu yake.
Okay. Mwanadada, nafikiri kwamba nimejaribu kuelewa story yako. Kwa hivyo kwanza kabisa amuishi pamoja.
Tulikuwa tunaishi naye pamoja. Kuna wakati babake alimtafutia bibi mwingine, mimi kufuatilia kwenda kujua, nikafika mpaka pale msichana hako. Ile mimi kuuliza, kulikuwa ndugu yake mwingine hapo step bro.
Okay, kwa hivyo
Akakuja, wakarudi akapigia babake simu. Babake akakuja.
Haya,
Sasa ile babake akataka kunipiga, mimi pia nikaita ndugu ya mama yangu. Vile aliona ndugu ya mama yangu amefika, babake akaita mtu wa pikipiki wakaenda.
Okay. Kwa hivyo Bi Susan, amuishi pamoja, amjakuwa mkiishi pamoja na huyu ndugu eh?
Tumeishi naye for 2 years, unaona?
Lakini of late, yani kabla mkosane, hamkuwa mnaishi pamoja.
Tulikuwa tunaishi naye pamoja, hivi vile turudi tukakosana.
Hii Saturday ndio mliko.
Mamangu akaniambia kama mpaka babake aingilie ndani anataka kunipiga.
Ngoja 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 ngoja. Okay.
Kila mtu aishi maisha yake.
Aya, Susan, jibu tu maswali yangu eh. Kwa hivyo vile mlikosana Saturday ndio mlitengana, lakini before Saturday mlikuwa mnaishi kwa nyumba moja eh?
Tulikuwa tunaishi kwa pamoja.
Okay. Kwa sababu ametueleza hivi eh? Ametueleza yeye anafanya kazi night shift eh?
Yeah.
Na wewe unabaki pale nyumbani. Na anasema amekuwa akirudi nyumbani anapata ulilala kwingine au kulala nyumbani.
Mimi nilikuwa nalala kwetu sababu vile nitoka hapo na mimi nikarudi kwetu.
Sasa anasema eti hiyo ndio jambo ambalo lileta shida mkakosana, kwa sababu anashangaa ulilala wapi. Alianza kuuliza ulilala wapi.
Mimi nilimwambia mambo ya kushinda na concentrate na mimi yeye achane na mimi, kwa sababu nilimwambia mimi nikitoka niende hata mahali huwa namwambia.
Kwa hivyo wakati akienda kazini night shift, wewe huwa unaenda kulala wapi?
Kama kazi ya kutoka. Mimi nilimwambia nafanya kazi. Sasa ni kitu ya Yeah, pia hata mimi nirudi nikamwambia hivyo.
Oh, wewe pia unafanya kazi usiku?
Nilikuwa
Okay, haya, nimeelewa hapo. Bwana Eric.
Yes, niko chonjo.
Umesikiza vile mke wako amejieleza?
Nimesikia.
Haya, ongea naye basi sasa.
Hello Susan.
Yeah, just say your problem please.
Mimi nilikuwa nataka nikuombe msamaha.
Ya nini?
Kama nilikukosea unisamee. Ndio maana nimepeleka Radio Jambo, unisamee, turudiane pamoja, tuendelee na maisha.
Hakuna, hii nilishakukataza. Vitu yenye urudi ufanye nilikukataza, na Eric nilikwambia urudi tufungie nje na mtoto wa dada yangu kweli. Hiyo kitu si nilikwambia ama sikukwambia ujifungie kwa nyumba? Enyewe tu anyeshewe because of you.
Ndio maana nakuomba msamaha, unisamee, ukuje kwa nyumba tuendelee na maisha yetu vile tuwe kunaendelea kitambo.
Ehe, wewe na nani?
Si, na wewe.
Mimi nilishakwambia mimi na wewe yako na wewe iliisha. Usifanye niishi maisha kusumbukana. Niishi na wewe, najaribu kufanya nini, najaribu kufanya nini, hii imeshindikana. Tafadhali sasa tafuta bibi mwingine uoe. Hiyo nilikukataza. Ulisikia mamangu mimi anaweza nifukuza? Hawezi. Ishi kwako, mimi ishi kwetu. Hivyo tu.
Urudi.
Nani alisema? Nani alisema inye tunarudingi tunaishi na wewe? Unataka kufuta vitu yenye babako anasema. Si uliniambia wewe uko na mabibi wengi. Babu yako alisema nini? Mwanamke asiyecheza na wewe. So mimi pia naye naweza kuambia nini?
Umenisumbua mpaka sasa hivi nimefika. Ni mimi tu na Mungu wangu, na niendelee kuvuta bangi yangu yenye nimezoea. Hiyo ndio inaweza geuka mzee yangu.
Na kama niko na mabibi wengi, mbona bado nakufuata? Si bado mimi nakupenda.
Ndio nilikwambia kama ulikuwa unataka mimi nirudi kwako, kuja kwetu apologize ndio nitoke nirudi kwako, basi bure. Usifikiri nilitoka kwa miti nikaanguka chini. Si unataka nirudi huko? Kuja mpaka kwetu uongee na wazazi wangu, ndio pia mimi nikupee chance nirudi tena. Hivyo tu.
Na mara ngapi nimekuambia nataka kuona wazazi wako alafu unanificha?
Nani anakuficha? Wewe unajua kwetu, hata kama mimi kama wakati nikufikishe. So unakuja tu na unaongea. Ni nini mbaya na wewe? Wewe uliniambia ni mwanaume, umekoma, unaweza tongozana vile unataka. Pia hata mimi ni msichana, tena mimi ni mrembo, tena bado mimi ni msichana mdogo. Sijui kwa nini unataka tushinde tumesumbuana?
Sasa mi kwa hayo yote nilikuwa nataka turudiane, tuendelee na maisha.
Si ndio nimekwambia kama unataka turudiane, kuja mpaka kwetu, unasikia? Apologize vile ulikuwa ukinifanya. Ndipo pia naenda ndo ndabanduka niseme nini? Nikuja hapo, lakini bure.
Haya, na wapata kuna breakthrough hapo. Kuna breakthrough na imenifurahisha sana. Kwa hivyo Bi Susan unasema ikiwa Bwana Eric atafunga virago aje kwenyu na kae chini mzungumze na ombe msamaha, Ndio utakubali.
ndio nitatoka.
Hiyo ni sawa.
Lakini bure siwezi.
Nakuelewa. Susan nimekuelewa. Kwa hivyo Bwana Eric, nafikiri kwamba Susan ameongea vizuri hapo, eh? Ni muhimu sana wewe uende kwa familia yao na uombe msamaha kwa yale mateso ambayo umemfanyia, kwa sababu anasema umemtesa sana. Kwanza hiyo Okay, basi mmetesana.
mimi sijamtesa.
Kwa hivyo vile mmetesana uende nyumbani.
Ghost anacheka sana.
Okay, wacha nifunge microphone yake. Nimezima microphone yake. Kwa hivyo wewe ufunge virago uende kwa kina Susan. Na mkae chini mzungumze, uombe msamaha vizuri hata kwa wazazi wao na watu wa kwao. Na Susan atatuliza roho na uenda akarudi. Na Susan, kuna kitu nimesikia umesema hapo na imenipita kidogo, sijui kama nimeelewa vizuri.
yes,
Eti umesema eti akuache uvute bangi yako ile unapenda.
Siku ache tu nivute tu ile bangi yangu ile nimezoea.
Unavuta
nifanye shughuli yangu hivyo tu.
Huo unavuta bangi?
Sasa hata kama sijawahi vuta, nataka nianze hiyo system nione kama nawezana nayo.
Susan jamani. Unajua hapo nimesikia nikashangaa. Ai!
Nakwambia kitu na huyo kijana alinionyesha.
Alikuonyesha mambo mpaka ukatamani tu kuvuta bangi.
Hiyo.
Eric sema.
Nivute hiyo, nisahau vitu vingine kama nilikuwa najua mtu kama huyo.
Bwana Gidi.
Yes, Bwana Eric.
Sikia tu ananivutia bangi na mi bado nampenda. Sasa
Si kwa sababu umemtesa sana mpaka anahisi tu kuvuta bangi.
Kama mzee avuti bangi, kwani bibi atavutaje bangi? Si hapo sasa ameenda sana.
Kile ambacho anajaribu kueleza ni kwamba umemsukuma sana mpaka anahisi hata kuvuta bangi. Yaani ile umemtesa sana kulingana vile na jaribu kumuelewa vile alikuwa naeleza hapo. Kwa hivyo Bwana Eric, time imeenda, time inaisha. Mimi nafikiri kwamba Bi Susan bado anakupenda nikimsikiza kwa umbali. Kwa hivyo ni up to you wewe kuchukua hatua ya mapema, uende kwao, uweze kuomba msamaha kule na mzungumze kama jamii, na mimi nafikiri kwamba Susan atarudi nyumbani. Ama vipi Susan? Utarudi nyumbani ikiwa atafanya hivyo, si ndio? Amen. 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 Amen.
Amen. Shetani shindwe.
Yes. Shetani atashindwa tu kama utachukua hatua ambayo nimekuambia. Na wewe pia ubadilike. Usiwahi Eric, usiwahi fungia mke wako nje ya nyumba. Tafadhali. Hiyo mambo tunaingia ndani ya nyumba nafunga kifuli eti sasa umekun. Atumekasirika.
Ati umefunga mlango ati sasa uko ndani na mke wako ako hapo nje anangojea na chakula na mvua inanyesha. Hiyo ni mateso gani?
Nitarekebisha.
Hapo ulifanya vibaya sana, usiwahi fanya jambo kama hilo. Sawa?
Sawa.
Susan, hebu ambia Bwana Eric maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Yes. Mimi huyo hakuna kitu yenye naweza mwambia matamu. Ile yenye nilikuwa nimwambia ilishapita na wakati, lakini kwa saizi hakuna kitu yenye mimi naweza mwambia.
Lakini akirudi nyumbani muweze kusuluhisha mambo, maneno matamu yatarudi tena, eh?
Sasa hapo ndo siwezi jua.
Okay, inategemea.
Sasa hapo sana ndo siwezi jua.
Susan, usiwe na roho ngumu, usiwe na roho ngumu kwa sababu haya mambo ya uhusiano kila mtu hupitia masaibu yake.
Sina roho ngumu.
Kwa hivyo usione kwamba hii ni changamoto tu ya ndoa, na mimi naona mkirekebisha mambo itakuwa shwari. Mambo ya ndoa ni milima na mabonde nakwambia. Okay, Bwana Eric, can you tell your wife something sweet?
My wife Susan nampenda sana kama ulimi na mate. Na we nampenda na roho yangu yote, na kama atakubali tutaishi milele na milele na milele. Na bado mimi bado nampenda.
Unampenda tu kama ulimi na mate. Okay, haya, chukua hatua uende kwao muweze kuongea, na mimi nafikiri kwamba Susan atashuka. Najua sasa hivi amekasirika sana, lakini ukifanya vile amekueleza atashuka na mtaendelea kuishi kama bibi na bwana, sawa?
Mr. Gidi, niwekee da Harmonize matatizo.
Harmonize matatizo ndo unataka. Sasa unataka matatizo na tunasuluhisha matatizo jamani.
Hiyo tunataka.
Haya, Susan.
Yes, Gidi, no ulikuwa umecall mara ya kwanza na namba ya 67.
Tulikuwa tunakupigia. Unajua producer huwa anapiga kwanza kujua kwamba labda uko line yako iko sawa, alafu kisha baadaye tunakupigia simu, eh?
Okay, sawa.
Na ningependa kushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo Bi Susan. Na mimi naomba muweze kusuluhisha mambo yote. Bado nyinyi ni wachanga kwa ndoa, na mkisuluhisha mtaweza kuishi vizuri kama bibi na bwana. Ni sawa?
Sawa.
Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Okay, shukrani.
Sawa, asanteni.
Asanteni sana.